Baada ya ndoto ile ya kutisha ambayo aliiota Anmol, basi leo tunaona ni siku sasa halisi, siku ya tukio la ndoa kati ya Anmol pamoja na huyu Ankush. Na tunaona kwenye ndoa hii Rishi alikuwa anajitahidi kuleta kipingamizi, lakini bado alikuwa anazuiliwa. Walijitahidi sana kuhakikisha wanamzuia Rishi kwa sababu Rishi alikuwa anakwenda kuleta fujo katika ndoa ile. Na tunaona baada ya hapo Rishi ilibidi alishindwa kuvumilia kukaa pale ndani, ilibidi atoke nje, na baada ya hapo bibi alimfuata akaenda kumzuia. Lakini baada ya kukaa huko nje kwa muda mrefu, basi Tatawal pamoja na Prasali walimfuata mtoto wao na kumwambia anatakiwa arudi ndani. Wakawarudisha ndani bibi pamoja na Nilam, ila wao wakabaki nje wakiwa wanaongea na Rishi. Wakamwambia sasa Rishi anatakiwa aende akacheze katika ndoa ya Anmol. Jambo la ajabu kabisa. Na tunaona Rishi sasa ilibidi akubali kwa sababu hakukuwa na namna ya kufanya. Ilibidi Rishi arudi ndani, na baada ya kurudi asa akaanza kuonyesha burudani akiwa anacheza katika ndoa ile. Kuna muda alikuwa anataka kwenda kuleta fujo, lakini walikuwa wanamzuia muda mrefu sana. Ilitokea jambo hilo anataka kulizuia, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusu jambo hilo litokee. Baada ya muda tunaona Rishi baada ya kucheza muda mrefu alikasirika na akatupa bia moja akavunja mbele yao pale. Wakahisi anakwenda kumfuata Ankush, lakini hakufanya hivyo, akaendelea kubaki pale. Lakini mwisho wa siku tunaona Rishi anapata kizunguzungu na kuanguka. Na wakati ameanguka basi aliongea baadhi ya maneno, yani alipoanguka tu akamuita Anmol, na Anmol aliposikia jina lake limetajwa ilibidi aahirishe swala lote la ndoa ambalo lilikuwa linaendelea, akamfuata mume wake ambaye ni Rishi. Na baada ya kumfuata hapo tunaona sasa kuna mambo ambayo yalikwenda kutokea, kwa sababu Rishi alimtamkia sasa hapo hadharani siku ya ndoa yake, akamtamkia Anmol kwamba ninakupenda sana Anmol, naomba usiniache. Jambo lile lilimsababisha hata Ankush avue kile kilemba ambacho alikuwa amekivaa kwa ajili ya ndoa ile, na mwisho wa siku mambo yakaharibika kabisa, kwa sababu baada ya hapo walijitahidi kuwatenganisha Rishi pamoja na Anmol, lakini walishindwa. Na tunaona baada ya hapo basi Rishi pamoja na Anmol wanakumbatiana na kurudiana tena. Kwa hiyo Rishi pamoja na Anmol wamerudi kuwa wapenzi, na tunaona Rishi aliongea kabisa mbele ya Sonakshi na akamwambia mimi ninampenda Anmol. Kwa hiyo moja kwa moja sasa watu hawa wamerudi kwenye mahusiano yao. Na baada ya jambo hilo kutokea, tunaona Anmol ilibidi aongee ukweli sasa, jambo ambalo lilimfanya yeye akubali kuolewa na Ankush. Na baada ya kusema, alisema kwamba Ankush alimtishia na kusema kwamba atamwekea sumu Rishi. Kwa hiyo baada ya jambo lile kutokea ndo akaamua akubali. Jambo lile lilimuumiza sana Rishi, alimpiga sana Ankush mbele ya wazazi wake na mbele ya wazazi wa Ankush, Anmol pamoja na wazazi wake yeye mwenyewe Rishi. Na baada ya hapo kila kitu kikawa kimeishia hivyo, hakuna ndoa tena ambayo ilikwenda kufungwa. Hata siku inayofuata tunaona ibada ilifanyika na Anmol pamoja na Rishi ni kama mke na mume. Sasa tamthilia yetu ya Anmol inaishia hapa kwa siku ya leo. Ambaye hujasubscribe, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Asante.